Kuboresha sekta ya ubunifu na utafiti wa kisayansi ili kuweza kuhakikisha kuwa bara la Afrika linajitegemea katika uvumbuzi na ubunifu na kuunda nafasi za ajira kwa vijana. Shirika la African Population and Health Research Center limezindua mpango wa kisasa almaarufu kama State of the Art Knowledge Hub ambao unalenga kuwapa watungaji wa kanuni na watafiti wa kisayansi nafasi murwa za kutoa suluhu kwa maswala ibuka katika jamii. Katika hafla hiyo iliyofanyika jijini Nairobi, katibu katika idara ya sayansi, utafiti na ubunifu Profesa Shaukat Abdulrazak alitumia fursa hiyo kutoa wito kwa wasomi kujitosa katika sekta hiyo ili kuvumbua na kuleta suluhu kwa changamoto zinazoathiri nchi hii na bara la Afrika kwa ujumla.
Okay.
We've been able to impact policy that affects people, especially in urban areas. We've had impact on policy that affects areas like non-communicable diseases in health, areas around reproductive health for women and girls, but also other areas. We are working on engineering the food environment. So we do science and we share. So what? So what of the science?
One thing that the government is doing is to create that enabling environment so that partners like the African Population Health Research Center would be able to create those opportunities for not just Kenyans but also other Africans as well in terms of capacity building.
For us as Ulwazi Place, two things that we are doing specifically. Number one is growing the conferencing capacity because we previously could only host about 50. Now we have conferencing capacity of up to 1,000 people, and this will enable us to hold larger groups.